Kwa siku ya pili viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kurindima siasa zao eneo la Mlima Kenya, kaunti ya Kirinyaga.
Andũ a Kĩbingoti mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ?
Safari ya Uhuru Kenyatta mlimani ikionekana kuwakera viongozi hawa wakimtaka kustaafu bila kuwashurutisha Wakenya kumchagua kinara wa ODM Raila Odinga.
Ile shida tuko nayo ni shida moja. Uhuru Kenyatta, wakati unaenda retire, tafadhali tafadhali usituletee mzee wa Azimio kwa sababu sisi hatutampigia kura.
Tunamngojea, tunataka akija kwanza aturudishie shukurani kwa kumchagua miaka 10, si iko namna hiyo? Alafu atuage kwa he, ndio akienda kupumzika tumpatie bara. Lakini tunamuomba kwa heshima, rais, tafadhali usituletee mtu ya kitendawili.
Usemi huu unajia wakati ambao Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuandaa mkutano na viongozi wa Mlima Kenya eneo la Sagana.
Chief of the Defense Forces, Uhuru Kenyatta.
Haya yakitokea, viongozi wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga wakisema aliyesambaratisha ajenda za serikali ya Jubilee baada ya salamu za heri. Hapa wakipigia debe muungano wao wa Kenya Kwanza na kuwaahidi Wakenya kutimiza yaliyosalia hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kustaafu.
You shall reap what you sow. Na kama hujapanda huwezi kuvuna. Hatuwezi kutengeneza serikali kina William Ruto, kina Duale, kina Kindiki, tunaunda serikali ya Jubilee. Wewe umetupeleka mpaka Hague, alafu siku ya mwisho unakuja na kikapu kuvuna mahali hujapanda.
Na kama huyu mtu ya kitendawili alikuwa mtu mzuri, mbona hakuunga mkono Uhuru Kenyatta 2013? Mbona hakuunga Uhuru Kenyatta mkono 2017? Hii uzuri yake amepata saa hizi wakati Uhuru Kenyatta anastaafu, ati akuje avune mahali hajapanda chochote. Hata Biblia inasema kila mtu atavuna ile amepanda.
Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumesema tumechoka kubeba huyo mzee wa kitendawili.
Na haya viongozi hawa wametupilia mbali utafiti wa TIFA unaoweka wazi kuwa naibu wa rais anaongoza kwa umaarufu kwa asilimia 38, Raila Odinga asilimia 27, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka wakifunga orodha hiyo. Kulingana na viongozi hawa, hii ni njama ya kuwahadaa Wakenya wakiwa na ajenda fiche.
Wanaanza kucheza na opinion polls, wanaanza kudanganya kwamba ati Ruto amefika kiwango fulani, kura zake haziongezeki, lakini kura za kitendawili ati zimeanza kuongezeka hapa Mlima Kenya. Walisikia wapi?
Hatimaye wameahidi kuimarisha kilimo cha wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ikitazamiwa idadi kubwa ya wanamlima hutegemea kilimo kupata tonge lao.
Tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tusaidie wakulima, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea, ili wakulima wazalishe chakula ya kutosha, mazao yao ya kutosha.